Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa, naona maoni yanazidi kuwa mengi na mimi nikasema siwezi kuacha kuwasogezea wana Together, tuweze kuona hapa watu wanasema nini, watu wameguswa vipi na hiki ambacho Zuchu kamfanyia mzazi wake, kwa sababu imekuwa ni taarifa njema. Imekuwa ni taarifa ambayo wengi wameipenda. Imekuwa ni taarifa ambayo inaonyesha Zuchu kiasi gani ambavyo anawathamini na kuwapenda wazazi wake na vitu kama hivyo. Sasa Zuchu siku ya jana aliweza kumnunulia baba yake gari na aliposti video kwenye akaunti yake ya Snapchat akiwa anaongea na mzazi wake huyo baba yake, na akawa anamuuliza gari imefika, umeiona gari, umeipenda baba yangu? Baba akawa pia anatoa shukrani zake za dhati kabisa kwa Zuchu na vitu kama hivyo. Sasa watu ni wengi kwa kweli wamekuja na kuanza kuzungumza vitu mbalimbali, ambapo nadhani tuangalie hiyo video.
Wala hujaniambia kazi.
Eh.
Mashaallah, mashaallah, jazakallah khair.
Mwenyezi Mungu akusaidie. Haya, hiyo gari yako mwenyewe utakuwa unatanulia mjini.
Asante sana, asante sana. Nashukuru Allah, Mwenyezi Mungu kujalia kufanikisha kwa malengo yako yote ya kheri, Mungu akufanikishe.
Amin thumma amin.
Mungu akujalie kila la kheri, kila la kheri, kila la kheri hapa duniani na kesho akhera.
Amin. Umeipenda lakini?
Sana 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 sana.
Haya, haya.
Haya, asante sana. Nashukuru Allah, nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Haya, amin. Haya.
Haya, haya, asante.
Habari, Zuchu atoa zawadi ya gari kwa mzee wake mzazi kabisa, ampatia. Hii ni zawadi, funzo kwa wasanii wengine kupata hela, tununue wazazi wetu magari, wasiendelee tena amsurprise ghafla.
Tununulie wazazi wetu magari. Tena amemsurprise. Tena sio kama kaenda na yeye apate content.
Na uzuri kuziisha kwamba Zuchu kawa tajiri ni kwamba hii gari kalipia hela sasa hivi na imefika sasa hivi.
Sasa hivi na jina limeandikwa sasa hivi.
How much Zuchu ni tajiri? Nitake nini mimi? Dadangu tajiri, kakangu tajiri. Mimi ni katika familia ya matajiri.
Alafu huyu hapa akaja akasema ndio thawabu zenyewe, kwa sababu kwamba Divoice mnafiki jamani, juzi tu alikuwa kwa wazazi Boss Lady na akiimba kabisa, leo hii yupo kwa Zuchu. Kwa sababu kwamba katika kitu umenifurahisha leo Zuchu ni hiki, amini usiamini, ndoa tunayo sasa, big up sana. So huyu hapa anasema yeye kama mwanafamilia wa Diamond Platnumz, hapa lazima Zuchu aolewe kwa sababu amemfurahisha sana kwenye hilo. Huyu akaja akasema pia kwamba parents blessings are everything. Huyu akaja akasema mashallah Allahumma kwake. Anasema mashallah alhamdulillah kwake. Okay. Sasa kwamba mashallah. Huyu akaja akasema kwani lazima jamani amtangaze, Mungu nisaidie, kwa sababu kwamba mama naomba nimuone. Huyu akaja akasema pia kwamba wangekuwa wengine hapa. Huyu akaja akasema Zuchu na yeye kashapata chawa, kwa sababu kwamba baba yake kumbe ndo huyu, juzi nimekutana naye Kwelekwe. Huyu akaja akasema akivaa hivyo Zuchu aga anapendeza sana kuliko vichupi vyake vile. Huyu akasema kwamba hongera sana Zuchu, huyu naye kamnunulia nini mzazi wake? Huyu akaja akasema pia kwamba hilo cover la simu mtu ana miaka sijui 36 nyie, mimi naogopa. Huyu akaja akasema kwamba Mungu nipe na mimi siku moja nimfanyie baba yangu kitu kikubwa, kwa sababu kwamba haikuwa na haja ya sisi kujua, kwa sababu kwamba amnunulie tea, maana pesa anazoiba watu kwa anasema kwamba amnunulie tu, lakini ameandika amnunulie tea, lakini amnunulie tu, maana pesa anazoibia watu kwa exchange money sio kidogo. Huyu akaja akasema kwamba mama yangu mzazi anataka nyumba hadi leo. Napambana sana ili mama ili mambo kwamba ila mambo magumu sana walai. So huyu hapa anasema mamake anataka nyumba. Huyu akaja akasema kwamba very good Zuchu for gifting your daddy. God be with you all the time to simplify your needs. Huyu akaja akasema kwamba very weird. Unamnunulia mzazi kitu unaweka kwenye mitandao kweli? Anasema kwamba ukipata deshi deshi hulia mbwata. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo ndo Zuchu au kuna Zuchu mwingine? Mashallah, umefanya kitu kikubwa. Akasema kwamba nimekupenda bure Zuchu, ila Unaulizaje umeipenda lakini jamani asipende gari halafu ya kupewa una shida gani wewe? Hata ingekuwa anatakiwa kulipanda. Anasema kwamba Mungu akubariki. Hapa na maana gani? Haya bwana, yakaja sasa, hongera sana Zuchu, jambo kubwa sana hilo. Mzee umempa baraka, mzee amempa baraka zote. Kwa sababu kwamba Divoice bwana, eti tena I'm surprised. Yakaja akasema Zuchu umebarikiwa sana. Yakaja akasema mashallah, kwa sababu kwamba mabibo hiyo. Yakaja sasa kwamba lazima tutangazie ili tupate uchungu. Kwa sababu kwamba na wewe pia mnunulie babako, alafu usitutangazie. Kwa sababu kwamba kubwa sana hiyo Zuhura. Kwa sababu kwamba ngoja niingie studio ise. Kwa sababu kwamba ni mimi tu au na mwingine alisema amin too much mom. Huyu akaja akasema kwamba wacha we. Kwa sababu kwamba amini thuma amin, huwezi elewa kama wewe ni Mkristo. Okay. Huyu akaja akasema tatizo akasema mam badala ya dadi. Kwa sababu kwamba hii ndiyo faida ya kumtunza mtoto, na akifanikiwa lazima akukumbuke kwanza, hata wewe mzazi unatamba. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba na alivyofanana naye sasa, hongera mwaya kwa kumkumbuka mzazi wako. Tusokuwa na wazazi sie, akaweka emoji ya kulia. Yakaja akasema na sisi tuseme inshallah, kwa sababu kwamba mbona kutanulia mjini astaghfirullah. Yakaja akasema kwamba safi sana, nimependa, Mungu akuzidishie Zuchu. Kuna wanawake wanatamani, kuna mwanamke anatamani awe divorce hapo. Yakaja akasema kwamba da, bibi yangu kataka jembe huu mwezi wa 6, kila nikipata ya kula, kila nikipata napata ya kula tu. Au akaja akasema kuna mimtu ina nuna sijui kwa nini, atangaza asitangaze, ni yeye, acheni chuki za kimaskini, ambapo wanatamani kuona tajiri akifilisika. Yakaja akasema well done Zuchu, wanakusema basi jua wanakuonea choyo, bravo. Kwa sababu kwamba umepokea alivyokuwa, kwamba amepokea alivyokuwa, hamjali je kipindi yupo mtoto. Mungu kweli si mzungu. Kwa sababu kwamba Kajala 1 Kajala 2 tena zote ni renji. Nikiweka nyimbo ya Harmonize anakoa mpaka speaker nazima. Akaja akasema pia kwamba nyie acheni kushauriana kumchukia baba na mtoto, kwamba nyie acheni kushauriana kumchukia baba na mtoto wa kike. Mambo hayo wafanye kwamba mambo hayo yafanywe na watoto wa kiume. Ana maana gani huyo? Huyo akaja akasema kwamba kuna raha sana kuwapa wazazi zawadi bwana. Wanavyokushukuru naweza hisi inaenda moyoni hata kama umempa kidogo. Ila uhonge sasa yereu, wengine hata asante hawasemi. Kwa sababu kwamba kweli ukiachana na ukosefu wa wakina baba, ila baba naye ni wa kumjali sana. Anasema kwamba nao wanateseka sana kutafuta riziki tukiwa wadogo. Allah mlaze pema peponi baba yangu.